Sio kila mwanamke ni strong woman. Hilo lazima muelewe. Sio kila mwanamke ni strong woman. Kwa hiyo strong women tunapomzungumzia, kuna vigezo anaweza kuvifikia na anastahili kuwa na vigezo hivyo. Kitu cha kwanza cha msingi, hili neno women limekuja kutokana na kwamba ni namna ambavyo mwanamke amekuwa nguzo katika familia. Ni nguzo kwa sababu mama ndo muhimili wa watoto, mama ndo muhimili wa jamii, mama ndo muhimili wa watu wanaomzunguka, na mama akisimama vizuri, taifa limekombolewa. Kwa mazingira yoyote ulionayo, unastahili kuwa hivyo. Kwa mazingira yoyote ulionayo, weza kuwa single, weza kuwa na mume au huna mume, ni makusudi ya Mwenyezi Mungu. Ifurahie hiyo nafasi. Umepewa hivyo kwa makusudi tu. Nini? Mwanamke yoyote tunaona lazima apitie katika misingi ya malezi ya familia na kuiendeleza familia yenyewe. Lengo kubwa likiwa lazima ujue huyu mtoto ambaye unamlea leo lazima awe mwakilishi wako baadaye. Yaani unapokuwa unamlea mtoto, kumbuka huyu ni imeji yako, ni picha yako ya baadaye, anakuwakilisha wewe. Kwa hiyo ukikuta mtoto wako anafanya vitu ambavyo wewe mwenyewe unavishangaa, manake kuna tatizo. Kwa hiyo wewe ndo msingi wa mtoto wako. Whatever mtoto wako vitu anavyokuwa anavifanya, lazima wewe ndo umwekee njia. Sasa hivi watoto wote ukiwaangalia wana kitu tunasema identity confusion, hawako sawa sawa. Watoto wote wanajiona ni wasanii, si ndio jamani? Sio kweli. Watoto haiwezekani tukawa na taifa ambalo watoto wote ni wasanii. Sio kweli kabisa. Kati ya watoto 50 msanii anatakiwa awe mmoja, talented msanii atakuwa mmoja tu. Kwa hiyo hao wengine wanapoteza muda. Kwa hiyo ni jukumu la Super Women kuhakikisha unamjengea mtoto, unamsaidia mtoto aweze kujitambua akiwa na miaka kuanzia miaka 15, akiwa mdogo. Wewe ndo njia yake. Mtoto aweze kujielewa yeye ni mtu wa aina gani, yeye ni nani, yeye atakuwa nani baadaye na atafanya nini baadaye.